Mtoro TV.
Semezonenwa kila mmoja ameteka, amefurahi. Zitwa zina mengi na saa zimekwisha. Kiongeza yangu mwingine atasahulika.
Wangu Mu'taman na alomtangulia au kukasir, maneno mazito, wadhi mzito sana. Faslu kurasa za mapenzi za hubu. Sheti mwenye mapenzi kama yeye ndio tuweze kueleza kwa namna alivyoeleza na mkafahamu na mkateka. Na kufurahishana ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawhil qulub sa'atan fa sa'a. Maneno ya waliotangulia na tulioyasikia na mambo yote tuliyoyapitia toka jana mpaka kilele cha sherehe kabla ya qiyamul layl, dua tam usiku, ni maneno ambayo insha Allah taala yametutengeza baada ya kutuondolea hamu. Alhamdulillah, tumefaulu na nakariri, sitata kukariri hili. Tumepata na ilmu, na adabu na iktisabi maisha insha Allah, na usuhuba mzuri sana imara wenye kudumu. Hub, mapenzi yale yaliyoelezwa, nadhani tumefahamu katika zile aksam tatu, tumefahamu ni mahaba gani ambayo yatadumisha ilaka baina yetu insha Allah taala. Sasa lilobaki ni kuhusiana, usiku wa nafsi bitaqwallah. Yote tuliyofanya, tuliowaeleza mabwana wawili na wasokuwa wao waliofungamana na wao, waliyapata waliyopata kwa ajili ya taqwa. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Sheikh kidogo kubabaisha namna hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ni mapenzi gani? Nini maksudi ya kuambia tumcheni Mwenyezi Mungu haka tukati, haki ya kumwogopa? Tumtii tusimwasi, tumkumbuke tusisahaulishe kwa ndimi zetu na kwa nyoyo zetu. Tushukuru katika hali ya afya zetu na katika hali ya usalama na raha kama hii. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu, ituzidishe takwa kwa kuhusiana, kwa kushirikiana, kwa kupendana, kupandana wadhi, kwa kuhusiana. Hii ndio faida ya watu kusanyika, haswa katika hadhara kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mwenyezi Mungu aombe Mtume ambie, ikiwa wanipenda mimi basi wakufuate. Na kumfuata Mtume kupatikana kikamilifu Katika hadhara kama hizi, katika watu kukutana mara kwa mara kwa sababu za maana, ni hauli, ni maulidi, ni darsa, ni mihadhara. Hata harusi zetu alhamdulillah siku hizi imekuwa ni mtindo wa kukosekani kalima iliyofungamana na ndoa na wasia, yote ni wasia hono. Lakini tumcheni Mungu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tutengezeni hali zetu, tuwe ni kielelezo. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sisi wazee tuwe ni kielelezo kwa watoto wetu, na kila mwenye mamlaka na masuhulia, na sote tuna mamlaka na masuhulia. Kazi ya kunashir dini, kutangaza dini, dawa ni yetu sisi sote, si kwa wanazuoni tu waliobobea katika Qur'ani na hadithi na nasi tofauti tofauti na maneno ya hikma na ya busara, ni hata wewe pia na mimi, kwa uchache wa elimu zetu inatakikana iwe tabia zetu njema na pambo letu tuliojipamba la Uislamu iwe tutakuwa ni kielelezo hasatan kwa wasiokuwa Waislamu. Tujiulizeni vijijini kwetu, ni wangapi walioathirika na sisi wakatuunga katika Uislamu? Vijijini kwetu, mijini kwetu, Uislamu uliingia Afrika huku kwa wazee wetu waliotangulia, kwa kuathirika waliokuwa Waislamu kwa husnul muamala, muamala njia mwema katika biashara, katika utumishi, tangamano la kila aina. Mfanyabiashara Muislamu akiona kuwa mwaminifu, hakutukua riba wala kufanya ghushi, kumdanganya mtu haelewi huyu, ukamhadaa katika kipimo, watu fahamu. Al-Habib Said Baba Ustadh Muhammad, na mimi huwa ni ami yangu kwa kizazi, sijui na Said Muhsin, aliathiri kwa Uislamu Uganda kwa kiduka cha biashara yake, pia alikuwa akifanya biashara, wakaathirika kwa namna alivyokuwa, sijui alikuwa akiendesha namna gani biashara kwa faida ndogo, lakini wale wakafahamu kwamba sisi huyu mzee atufanyia hisani kubwa sana. Manake taban walilinganisha na wafanya biashara wengine, wakaathirika, wakaupenda Uislamu. Je, sisi hali zetu za kuteta sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, sikusudii ya majumbani ya ndani, kuliko kukusudia mkusanyiko kama hunu, iwe mazungumzo si kama haya tuliyosikia, ni mengine ya bid'a, wahabi, nini. Tumepoteza wakati mwingi sana. Ikiwa kuna haja ya mambo hayo kufundishwa, kuzungumzwa na kufundishwa, na iko haja, watoto wakisoma maulidi, tukiwasomesha maulidi, wakisoma maulidi na mengine yote katika mambo yetu ya tarika, wapate dalili kama alivyozikusanya mzee wetu katika kitabu chake An-Nususu Sariha. Na sisi tupatapo nafasi tuwaelimishe watoto wetu wajue kwa nini wafanye jambo fulani, badala ya mijadala. Tumuongozeni na khudhil afw wa amur bil urf wa a'rid 'anil jahilin wala'allaka bakhi'un nafsaka 'ala atharihim. Mtume Mwenyezi Mungu akwambia utajiangamiza, utakufa watu hao, hatana nao. Wewe waambie tu, in anta illa albalagh, in anta illa nadhir, wewe ni mwonyaji tu. Sababu hiyo sitaki kuharibu ladha ya mazungumzo, japokuwa tumeteka tukifurahi, lakini ni mazito, ni wadhi tosha, mbali na kwamba imetuondoshea hamu.
Tuagana kikao hiki cha mwisho cha hafla hii, tukiwa inshallah tutazidi kupendana, tutazidi kufahamiana, tutazidi kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah taala. Tumesoma kutokana na mawaidha tuliyopata hapa, tumesoma kutokana na tuliyoyaona katika kazi alizofanya Sheikh Ramadhan Sungu, ambazo yeye mwenyewe kwa uhai wake amezinasibisha na walimu wake. Yuti alhikmata man yasha wa man yuta alhikma faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu alimpa hikma yule ile ilmu aliyoipata kwa sababu ya taqwa, na kariri wattaqullaha wa yuallimukumullah wa man yattaqillaha yaj'al lahu furqana. Tumcheni Mwenyezi Mungu jamanini, tujipambeni kwa tabia njema, tuweni na tasamuh, tuweni na mahaba baina yetu, tushughulikieni kuyafanya tuyafanyao kwa namna ambayo yatavutia, yataathiri, na taathiri zake zibaki milele, zilete natija kama namna ilmu aliokuwa Sheikh Sungu Lamu ilivyomuathiri na akabobea na akawa mbunifu na akatoa wanafunzi. Tuwashukuru kwa niaba ya wafdi wetu sisi sote tuliokuja wageni, Muadh na ndugu zako na aila yenu yako jumla, na wanafunzi na ndugu zako wote wakubwa na wadogo, wanafunzi wa Sheikh Ramadhan Sungu. Tumeona kwa macho, tumefahamu kwamba kufaulu kwa mahfala haya na mkusanyiko huu na mambo yote tuliyoona mliyofanya ni kwa sababu ya ushirikiano, ya undugu uliobuniwa, uliojengwa na almarhum Sheikh Ramadhan Sungu. Mumetekeleza, wanafunzi wa Sheikh Ramadhani, mumetekeleza haki yenu kwa Sheikh Ramadhani. Ili jambo si la Muadh na ndugu zake, si la kifamily. Sheikh Ramadhani amejenga jamii kundufu panufu ya kunashir ilmu, ya kujenga mafahamiano baina yenu. Tusilivunde ili jengo ambalo amejenga, juhudi aliyoiweka Sheikh Ramadhani. Huu ndio wasia wangu. Tushukuru kwa ukarimu wenu, tushukuru ikiwa tumewathakilisha, na bila shaka tumekuwathakili kadiri fulani kwa kutusubiria juu ya adha yoyote ambayo mtakuwa mmeipata kutokana na sisi insha Allah taala. Na kabla sijamaliza nakariri salamu za mzee wetu Said Ahmad Ahmad Badawi ambaye hakuweza kuja kwa sababu jana ndio ameruka kwenda Masri kutuwakilisha, kuiwakilisha Kenya, kuiwakilisha Tanzania, kuiwakilisha Uganda, fakhri yetu. Basi insha Allah taala namaliza kwa furaha yenye huzuni kwamba tuondoka na hatujui kama tutakutana tena mwakani. Nikiweka swala hilo la kwamba kama tutakutana tena mwakani, ni kwamba tuyakumbukeni mauti, tukiwakumbuka hawa tuliowakumbuka, tujue na sisi ndia ni hiyo hiyo. Tuamilianeni na tufanyeni tuyafanyao tuate athari, tuwafikiwe kuwapata lisanu sidqin fil akhirin insha Allah taala. Nadhani haya kiunganisha na mengine ambayo Mwenyezi Mungu aliniwafikia kuzungumza penye kasoro, inshallah pasitirini. Muadh, jukumu kubwa, lakini Mungu atamwezesha Kama alivyokuanzisha babako, wewe na ndugu zako mkishirikiana na ndani wako insha Allah taala. Nafikiri kwa haya tumwombeni Mwenyezi Mungu Said Muhsin tuombee dua ya Maulidi. Habshi.
Hii ni Mtoro TV.